So huyu msichana ametoka kwa familia ingine tajiri sana, na kwa sababu familia yake ni tajiri, familia yake ama baba yake akampa nyumba nzima ili aweze kuishi peke yake kwa ile nyumba. Na kwa sababu siku hizi kama tunavyojua wasichana lazima wakuwe na relationship, imekuwa kama ni lazima sasa. Na ndo pale msichana akajiingiza kwenye relationship na kijana ambaye alikuwa amempenda sana, na kwa sababu baba yake ni mtu ambaye ni understanding, baba yake hakumkataza kuishi na yule kijana ndani ya ile nyumba ambayo alikuwa amempea. Na ndo pale kijana akaishi na msichana wake ndani ya nyumba ya msichana ambayo yule msichana amepewa ile nyumba na mzazi wake wa kiume. Wakawa wanaendelea kuishi pale vizuri, raha mstarehe. Mpaka ikafika sasa kijana wakaona ile nyumba ni kubwa na wanaishi wawili peke yake. Na kwa sababu kijana wazazi wake wanaishi nje ama wanaishi kijijini mahali ambapo kuna shida shida, akaamua aongee na mke wake ili achukue wale ndugu zake pamoja na mama yake mzazi, amlete wapi, awalete ndani ya ile nyumba ambao wawili wanaishi. Of course waliendelea kuishi pamoja. Ika sasa yule mama yake kijana, kwa sababu baba yake alikuwa amefariki, ikabidi amchukue mama yake plus dada yake aje nao aishi nao pale ndani ya nyumba. Ikaendelea kuendelea, maisha yakaendelea vizuri, kuendelea vizuri, mpaka ikafika time pia akona dada yake mwingine ambaye pia alikuwa ashaolewa huyu kijana, lakini kwa sababu dada yake bwanake naye pia alipofariki, akaamua amchukue dada yake naye pia aje amlete kwenye ile nyumba ile ile ambayo yeye pia pale amewekwa tu na mke wake, na mke wake mwenyewe naye pia amepewa ile nyumba na baba yake ambaye ni tajiri, amempa nyumba kwa sababu ana nyumba nyingi na hataki mtoto wake ateseke, na amemkubalia mtoto wake aishi pamoja na mme wake, na mme wake naye pia ameleta familia yake pale ndani, so walikuwa wanaishi kama family. Of course kijana alibahatika kupewa kazi na huyu babake huyu msichana, na akawa anafanya kazi nzuri ambayo inampa maokoto vizuri kabisa. Cha kushangaza ni kwamba kijana naye pia aliamua aendelee kukita kambi kwenye ile nyumba ile ile ya ambayo ni kama ni ya mke wake, bila hata kujijali kujenga kando, kwa sababu alijua anaelewana na mke wake vizuri, na hakutarajia hata siku moja kwamba mke wake atakuja geuza mawazo kumfukuza, ama hakujajua ya kwamba siku moja watakuja watakosana, kutengana, kitu kama hiyo. So aliendelea kuweka maokoto yake vizuri, kuishi raha starehe. Na yule baba naye pia ambaye ni baba ya huyu msichana alimkubalia yule mvulana afanye vile kuleta familia yake pale, kwa sababu alijua kabisa kijana hana baba, ana mamake ambaye ni mtu mzima na mamake aishi kijijini, so ilikuwa ni raha kabisa kabisa. So ikafika time huyu msichana akaanza kuleta kama dharau ama kama chuki ama kama fitna fulani hivi kwa dada zake huyu mume wake na mama yake huyu mume wake, akaanza kuwachukia, yani from natural, yani ya kwamba waambia watoke pale ndani ya nyumba kwa sababu hana starehe nzuri na bwanake, hawezi akatembea wenye anajisikia, hawezi akavaa zile nguo ambazo yeye ajisikia, kwa sababu mama alikuwa kila wakati amwambia msichana, usivae nguo kama hizi na hizi, nguo hizi na hizi si heshima kuvaa, mimi ni mzazi wako, usivae nguo kama. So yule msichana alikuja tena akaboeka, na alipoboeka yule msichana akaanza kama kuambia hawa watoke kwa ile nyumba ili yeye aishi na mume wake pale ndani raha mstarehe. Lakini sasa tatizo ni kwamba kijana alikuwa hajaambia wazazi wake ama dada zake ya kwamba pale amefanya kuwekwa, yani alikuwa hajawaambia ukweli ya kwamba hapa nimewekwa na huyu msichana, hapa sio kwangu. Yule mama alikuwa yajua ile nyumba ni ya mtoto wake, na madada pia walikuwa wanajua ya kwamba ile nyumba ni ya nani, ni ya huyu kijana. Cha kushangaza maskini, kumbe nyumba si ya kijana, wala ile kazi kijana si yake, amfanya kupewa tu kazi kwa kampuni ya huyu baba yake huyu mke wake, of which at any time akisikia baba akijisikia kumwagisha kazi yomwagisha, na anytime baba akijisikia kumpokonya nyumba yompokonya. It's just a one call na kila kitu kishaharibika hivyo maisha yake. Ndio pale kijana alipokuwa yasikia story kama hizo ambazo huyu mke wake ataka kuwafurusha dada zake pamoja na mama yake, kisa na maana ni kwamba hana starehe nzuri, yani hastarehe vizuri wala haketi pale ndani ya nyumba na raha mstarehe. Aliamua sasa atafute njia ambayo atambembeleza mke wake aelewe ya kwamba hawa ni watu ambao ni maskini, na kule walikotoka hata pale alipopaacha sasa pamemea nyasi, hawezi rudi, na yeye ili kazi ambayo yafanya hajajiwekea maokoto yote ambayo yaweza kaenda wajengia kwa wakati ule. Of course msichana alivumilia, lakini sasa uvumilivu ulimshinda. Ikafika time sasa yajiona kambe kama yuonewa, Ama yafinyiliwa ndani ya nyumba ya babake ambaye amemjengea ama amempa ili aishi kwa starehe. Ndio pale sasa ikabidi afunguke hadharani mbele yao kote na kuambia kwamba nyinyi hamwezi tuacha mimi na mume wangu tukakula raha hapa, lazima mtoke, mtoke, mtoke. Na ikafika time mpaka akawaambia nawapa kuanzia saa hii mpaka jioni saa 12 muwe mmedisappear hapa ndani ya nyumba. Na akamwambia bado yule msichana, yule mume wake pia akamwambia jipange na wazazi wako na dada zako, ikifika saa 12 leo jioni muwe mshatoka hapa ndani ya nyumba. Of course jamaa alikuwa na kisungusungu, naweza nikasema hivyo, yani kizunguzungu kilimpanda kwa sababu alikuwa yajiuliza ataanzia wapi amalizie na wapi. Hakujua ataanzia wapi, hakujua atamalizia wapi. Akaangalia mama yake, imefika time mpaka mama yake yamshautia huyu mke wake kwa sababu ya cheki huyu mke hana adabu, kwa nini atakutufukuza sisi kwa nyumba ya mtoto wetu ambaye tumemfuga wenyewe? Mama naye pia yaja juu yasema, wewe mwanangu, kama mimi nilikunyonyesha, mimi ndo nilikuzaa, basi nifukuze kwa hii nyumba yako. Maskini kumbe mama hajui kama nyumba si ya mtoto wake, na mtoto naye pia yaonea huruma mama yake kwa sababu ni mtu mzima, akimwambia mama hapa si kwangu nimewekwa, hajui mama yake atashikwa na pressure gani ama atachukuliwa na yani atafanya nini, yani atamdhalilisha vipi, yani kulingana na vile ambavyo alikuwa anajibishana na mtoto, wanapigana kelele na yule msichana, mpaka ishafika time mpaka huyu msichana kuna time alikuja akampiga kofi huyu mvulana mbele ya mzazi wake, ikabidi yule mzazi wake achukue hatua ampige huyu msichana, kama kumwambia kwa nini unampiga mtoto wangu mbele yangu nikiona haistahili ufanye hivi. So unaona ile machungu ambayo huyu msichana alikuwa ako nayo, alikuwa anataka kuyalipiza through kuwafukuza hawa wote ndani ya nyumba, lakini asijue pia huyu msichana ya kwamba baba yake ni mtu ambaye ako na hekima. Ilifika time huyu dada zake hawa wasichana walimuona kaka yao yashautiwa na mme wao ule the same day ambao walikuwa wanaambiwa saa 6 usiku ama saa 6 jioni wafai wamehama, saa 12 jioni I mean. Ilifika time sasa huyu msichana akapigia baba yake simu ili aje awafurushe, na akawapigia simu baba yake akamwambia kwamba babangu, njoo hapa nyumbani, ile nyumba umenipea, huyu mume wangu ameleta watu wa kwao. Baba akamwambia yes, aliniambia kwamba ameleta watu wa kwao. Akasema okay, ameleta watu wa kwao na sasa wananinyanyasa, sina uhuru hapa, mimi sina nini. Ikabidi baba ambaye alimpa nyumba huyu msichana wake ajilete mpaka pale, akaja akaanza kusikiza ile kesi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku akaja akaona ya kwamba mtoto wake ndo ana makosa ya dharau hawa watu wengine. Of course baba tunaweza tukamcongratulate kwa sababu alichukua hatua ya kiutu uzima na akaambia mtoto wake ya kwamba mtoto wangu ndo ana makosa, na ukiendelea kufanya makosa wewe na mume wako ndo nitakutoa hapa ndani ya nyumba, tumwachie huyu mama na dada zake ambao wako hapa ndani, nyinyi wawili nyote nitawatoa kama mtashindwa kucontrol family ama kama mtashindwa kucontrol hii nyumba. So since that day msichana at least alianza kutulia, japo atulia mbele ya wazazi wake, lakini akipambana na hawa bado fujo, kelele, nduru, yani kila aina ya fujo ziko hapo. So ni story ndefu sana ambayo natamani sana nielezee kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So guys, I'll come back.